Okay, nimefurahi sana, nimetembelewa na uongozi wa shule na wadau wa shule ya sekondari Darajani Marangu. Mwenyekiti wa bodi ya shule anaitwa Wilson Minja na mwenyekiti wa alumni waliosoma kule Darajani. Wenzetu wa Mwanga wanaita Wacharo wa Darajani Sekondari ambaye ni Profesa Estomih Mtui. Hawa wote walisoma Darajani wakamaliza mwaka 1965. Mwaka 1965 ndugu yetu Minja alikuwa ndio anamalizia darasa la 8. Lakini wakati ule ndio mageuzi yanafanyika ya elimu ya kwanza hapa nchini kutoka darasa la 8 mpaka la 7. Profesa Estomih Mtui naye alikuwa anamaliza darasa la 7. Kwa hiyo walifanya mtihani darasa la 8 na la 7 kwa pamoja kwenda form 1. Lakini wamekuja hapa kunitembelea kufuatilia ziara yangu, nilienda kutembelea ile shule kuangalia jinsi ambavyo watu waliosoma ile shule wanaipigania, wanajenga vyuo vya kisasa, wanaikarabati kuifanya shule nzuri. Na vile vile nilishiriki kwenye harambee walioiongoza, kiongozwa na Askofu Shaw. Na mimi nilichangia vile vile kwa ajili ya kuendeleza ile shule. Leo wamekuja kunipa taarifa wamefikia wapi. Washafikisha takriban shilingi milioni 220 zimeshaingizwa pale. Choo kizuri cha kisasa, wameweka ngazi kwa sababu ile shule imekaa karibu na chuo cha ualimu cha Marangu. Kwa hiyo kuna kupanda na kushuka, na wanafunzi wengine walishaanguka, wengine walivunjika wakati wanafanya vile. Wameweka ngazi nzuri sana za kupanda kule, wameweka landscaping na kila kitu, lakini kuna kazi nyingine imebaki. Kuna gorofa walianza wanalijenga, lakini vile vile wameweka kompyuta, wanasaidia walimu, wanawapa na motisha. Wamekuja wamenipa taarifa. Sasa hivi wanafikiria kukusanya takriban shilingi milioni 200 kumalizia kazi, milioni 192, kitu kama hicho, kwa ajili ya kumalizia kazi nyingine, kwa kukarabati madarasa mengine ambayo kwa kweli hayako vizuri sana. Sasa sababu ambayo nimependa kuongea nao hapa na napenda niongee na waandishi wa habari, kwanza ni kuelezea umuhimu wa wakati serikali inatoa elimu bila ada, tusije tukasahau kwamba tunahitaji watu wachangie kwenye elimu kwa hiari. Profesa Estomih Mtui ni profesa wa tiba Chuo Kikuu cha Cornell, New York, Marekani. Nishamtembelea, ni profesa maarufu sana na amewekwa katika orodha ya wanataaluma bora kabisa. Jina lake la tatu kwenye tofali la dhahabu nilivyotembelea kule. Amekuja badala ya kwenda mapumzikoni, amefanya kazi ya kuhakikisha kwamba anakwenda kusaidia sio ile shule tu kwa kuchangia fedha zake na kukaa kama mwenyekiti wa alumni, yani watu waliosoma katika ile shule, lakini vile vile kuhimiza sisi wengine twende tukaisaidie kule. Na najua anachangia vile vile katika maeneo mengine mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kuchangia hospitali ya Huruma ya Kanisa Katoliki pale Rombo. Ndugu yetu Wilson, yeye alisomea mambo ya kompyuta, ameanza shughuli za ICT mwaka 1972. Mimi hata shule sijaanza wakati ule, lakini ameendelea. Sasa hivi wanakula pension, watu ambao wangeweza kukaa kwenda mbuga za wanyama, kwenda Zanzibar kupumzika, wanatumia muda wao kwa ajili ya kuendeleza shule. Sasa mimi ningependa kuhimiza watu wengi wafanye hivyo, na kwa maana hiyo, ili kuonyesha kwamba mkichangia, mkafanya kazi ambayo serikali ilibidi ifanye, mkapunguzia serikali mzigo, sisi tutaweka mkono wa serikali pale, kwa sababu nyie mmetusaidia. Kazi ambayo serikali itakuwa ifanye, mmeifanya kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo sisi mmetupunguzia gharama, tunaweza tukachukua fedha tukazipeleka sehemu nyingine, pengine ambapo watu hawana nguvu kubwa sana za uchumi. Kwa hiyo nimechukua ripoti yao, nitapeleka Mamlaka ya Elimu Tanzania waende wakaangalie ili wawekeze pale vile vile, kuhimiza watu wengine wachangie. Tumefanya hivyo, nimewapeleka Sengerema, nimewapeleka Buchosa. Wananchi wanapojitolea kwa ajili ya ujenzi wa shule, kuendeleza shule, serikali itakuja kusaidia. Leo napenda sana kukushukuru sana Profesa Estomih Mtui. Mungu akujalie, na naomba Mungu atujalie sote busara, tuwe kama wewe. Umri unavyokwenda tu watu wa kujitolea, maisha yetu tuyatoe kama unavyofanya. Kwa kweli wewe ni role model ya watu wengi sana. Na hawa walikuwa tayari kuendesha asubuhi kuja Dodoma kesho na kurudi hiyo hiyo, kwa sababu anataka kwenda New York. Ndio maana nimemwambia nina kazi hapa kwenye taasisi yetu, waje hapa wanione, na wamewahi mapema sana, tumefanya mazungumzo, tumemaliza. Ni maisha ya kujitolea na ndugu yangu mwenyekiti wa bodi Wilson. Kwa hiyo message kwa upande wa shule ya sekondari ya Darajani, tutapeleka Mamlaka ya Elimu Tanzania iangalie itaweka nini. Nitaongea na katibu mkuu ili kila mahali ambapo wananchi na wadau wanachangia, sisi tutaweka hapo nguvu, kwa kujua kwamba badala ya sisi kuchangia asilimia 100 tunaweza tukachangia asilimia 40, kile ambacho Nyie mmechangia, tutakipeleka mahali pengine. Kuna sehemu nyingine hapa nchini hamna mazao ya biashara, pengine elimu ilichelewa kwenda kule, hamna wasomi wengi walioko New York kama Darajani. Tunahitaji kupeleka fedha 100%. Kwa hiyo natoa wito kwa watu wengine wote na mikoa mingine, kwa watu ambao wamesoma katika shule zao, nendeni, wekezeni, fanyeni kazi na bodi za shule, na mkifanya vile mjue sisi serikali tutakuja kuingiza hapo mkono, kwa sababu mtaokoa hela nyingi ambazo tutazipeleka maeneo mengine kwa ajili ya kuendeleza nchi yetu. Profesa, asante sana. Mungu akubariki sana.
Asante, mheshimiwa.
Sana sana.
Asante.
Mwenyekiti Wilson, nashukuru sana.
Asante.
Asante sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.